Kwaje noma kama kawa ilivyopangwa ndio ilivyokuwa. Mimi naitwa The Perfect KM Sela Makini na hii hapa inaitwa Furaha Updates. Karibu sana. Sasa siku zote tunaamini kwamba mtu ambaye anafanya kitu kizuri basi atapongezwa na iko hivyo tu always. Sasa msanii Country Boy amekuwa anafanya vizuri na amekuwa akiinspire vijana wengi sana takriban miaka 13 mpaka sasa ambaye yupo katika game. Sasa kupitia show yake ambaye aliita jina la Showtime, ni miongoni mwa show ambayo ilikuwa ni kubwa sana, ambayo ilikuwa na playlist kali, wasanii walikuwa ni wengi sana ambao walikuwa wana perform kupitia ile stage. Sasa kuna matukio mbalimbali ambayo yalikuwa yanaendelea pale juu. Kuna tukio kubwa ambalo lilifanyika pale, nikasema siwezi kuliacha lipite hivi hivi, nikasema ngoja nikusogezee Mwana Furaha Updates. Sasa tukio ambalo lilifanya kaka yetu Mwana FA ni kwamba alipiga simu pale kwenye stage, alafu akaanza kumpongeza na akashangaa kwamba miaka 13, kwa sababu Country Wizzy alikuwa anasherehekea miaka 13 kwenye game. Sasa kanashangaa like wow, miaka 13 yani imefika kati na kuona kipindi unakuwa unajua kwamba kuna ile kwamba mtu unamuona mtu anakuwa stage by stage, afu unashangaa miaka 13 imefika afu yupo kwenye game na bado alikuwa atafanya vizuri. Sasa alikuwa anatoa shout zake pale, akasifia, akaongea mambo mengine madogo madogo ambayo alikuwa anayaona tokea Country Boy na hustle, akawa anamsifia kuhusu hustling zake. So ilikuwa ni time nzuri sana kwa Country Boy, Country Wizzy baada ya kupata zile shout pale alizokuwa anazitoa Mwana FA. Mimi nadhani ngoja kwanza nikupe muda umsikilize Mwana FA jinsi alivyokuwa anatoa shout kwa Wizzy. Huyu hapa Mwana FA anafunguka vizuri kabisa.
Shaba mdogo wangu, kwanza nashangaa miaka 13 imefika mara hii kwamba safari unaanza naiona, na nafurahia kuwa mmoja wa watu waliokusapoti na kuamini kwenye kipaji chako toka mwanzoni kabisa, siku za awali kabisa, kwa sababu na kwanza nimeamini kwenye kipaji chako, lakini pia nikaamini kwenye work ethic yako, jinsi unavyojituma, unavyofanya kazi bila kuchoka, lakini pia na nidhamu yako kwenye kazi yako na kwa watu wote ambao wanakutana na wewe kwa namna moja ama nyingine, ikiwa kwenye kazi yako ama kwenye maisha ya kawaida. Na nilikuwa naona kwamba uko kwenye safari to stay, huendi mahali, ni kwamba hakuna kitu kitakachokutoa kwenye reli. Nafurahi kwamba miaka 13 baadaye, baada ya kuhangaika sana, imefika na leo unaweza kuchukua hatua stahiki kabisa za kuonyesha kwamba unakithamini.
I hope utakuwa umenielewa ni kitu gani ambacho nilikuwa nazungumzia. So kuna time unajua mtu anakuwa unamuona, unamwangalia, afu bado anaendelea anafanya vizuri, ndio kitu ambacho alikuwa anakielezea Mwana FA kaka yetu hapo. So cha kufanya usiache kusubscribe kupitia Furaha TV. Mimi naitwa The Perfect KM Sela Makini, ilivyopangwa ndio ilivyokuwa. Tukutane tena baadaye baadaye. Bye bye.